Kufuatia kauli aliyoisema Sheikh Mbaruk Salum Said kuhusiana na kauli aliyoitoa siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 3 2026 katika msikiti wa Sheikh Nurdin Kishki wakati akijibu swali aliloulizwa na Sheikh Nurdin Kishki, na kauli yake iliyosema hivi: mlevi wa Zanzibar ni bora kuliko Sheikh wa Dar. Jambo hili limezua taharuki kwa jamii. Sheikh Mbaruk alizungumza na VOP TV kwa lengo la kuomba radhi kufuatia kauli hiyo, kama hapa anavyozungumza.
Rahman Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, alkamalu lillahi wahda, kullu ibni adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Madhumuni ya kuja hapa ni kwa kadhia iliyotokezea siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 3 2026 katika Masjid Anbiya katika msikiti wa Sheikh Nuruddin Kishki. Sheikh alikuwa anatoa khutba katika mada inahusiana na uzushi katika funga ya sita Shawwal. Uzushi wenyewe ni kama funga ya sita, hawezi mtu ukianza kufunga huruhusiwi kuacha, lazima uzifuatanishe. Au hii ni funga za kina mama, ni uzushi kama huu. Baada ya khutba, Sheikh aliniita mbele na kuniambia, hebu sogea mbele kijana wangu, uje unielezee kwenu kuna uzushi gani unasemwa kutokana na sita Shawwal. Kabla sijafika shekhe aliniuliza, baada ya kufika shekhe aliniuliza akaniambia, kwenu kuna usemi unasema mlevi wa Zanzibar ni bora kuliko shekhe wa Tanzania bara. Na mimi nikijua niko katika utani na shekhe wangu, na mimi nikamjibu kimzaha, nikamwambia shekhe, kweli hicho kitu kipo, na nikasisitiza kuwa mlevi wa Zanzibar ni bora kuliko mashekhe wote wa Tanzania bara. Lakini sikuwa na maana hiyo, kwa sababu hata msikiti ulielewa kwamba ni mzaha. Shekhe alicheka na waumini wote walicheka, wanijua kwa sababu mimi ni mtu wa mzaha sana. Kwa hiyo shekhe, ninavyomjua mimi Shekhe Nuruddin kwa ukali wake na uadilifu wake, ningekuwa nimesema kwa dhati kabisa asingeniacha, angenirekebisha pale pale, kwa sababu shekhe mtu anapokosea akijua kwa dhati kabisa hatomwacha. Na mimi nakwenda kuchukua elimu Dar es Salaam siku ya Ijumaa kila wiki kwa Sheikh Sharif Abdul Qadir na Sheikh Nuruddin Kishki huko huko bara. Je, hivi kweli hawa ni bora? Walevi ni bora wa Zanzibar kuliko mashehe hawa ambao ninapata elimu? Na nikikwama masuala yangu narudi huko huko na wao ndio wananisaidia. Kwa hiyo naomba radhi, naomba radhi kwa kauli yangu ile. Haina maana kwamba niko ukwelini nilikuwa nikisema, ni maskhara tu na utani, ila najutia, najutia. Naomba radhi kwa mashehe wote wa Tanzania bara, visiwani kwa ujumla, Waislamu wote na jamii. Narejea tena kusema alkamalu lillah wahda, kullu ibn adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Subhanaka Allahumma bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.